Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County. Mosh, bana nipe time yangu. Asante sana. Mada number 1. Eti kuna mtu bado amekaa hapo kando anasema ati according na mambo zake anasema eti hakuna uchumi yenye iko juu. Mimi nataka kuambia Ichung'wah, tafadhali wacha ulevi. Wacha ulevi mingi. Wakenya wanaumia juu ya uchumi, wewe unasema ati hakuna uchumi yenye iko juu. Kwa sababu yeye uko na pesa, kwa sababu wewe unaishi kwa nyumba ya bedsitter, wewe uko na Range Rover na wheel, wewe uko na TX na Benz. That's why you are coming, you are hailing your big mouth, unasema ati there's no cost of living. Those are pure balderdash. Those are nonsensical. Those are mafic garbage. Lazima mtu kama Ichung'wah atumie akili. Mtu kama Ichung'wah, wacha ulevi. Wacha wine mingi. Wacha whisky mingi. Wacha kukunywa chrome mingi. Sisi kama Wakenya tuko na uchungu. Wewe ukishakunywa busaa unakuja unatuambia venye unataka. Ukishakunywa chang'aa unakuja unatuaddress venye unataka. Wacha uchenzi. Nimetoka kwa Ichung'wah na nikasirisha sana. Ichung'wah, wacha ujinga bana. Wacha ujinga. Watu wako njaa, wewe unasema ati hakuna njaa. Nikienda kwa mada yenye Raila Amolo Odinga 2027, Raila Amolo Odinga mtu atachagua 2027. Nataka kuongelesha baba the people's president.
A minute on the floor.
Raila, sisi tunakupenda kama Wakenya. Lakini 2027 baba unasimama kweli? Ha? Juu sisi bana, unajua nyinyi hamjui uchungu. Hamjui uchungu yenye tunasikianga nyinyi. Lakini 2027 Raila Amolo Odinga unasimama ama ni jokes? Unajua baba huwezi ongelea vibaya. Baba lazima umuulize polepole. Sasa baba, kama utasimama 2027 mimi sipingi. Nitakusupport tu juu najua kawaida. Sasa okay, nikifinalize nataka kuambia Mr. William Ruto, wacha kuchezea akili ya Wakenya.
Speaker, do your work. Your time is now out.
Wacha kuchezea akili ya Wakenya mambo ya eti government to government. Unaenda huko nje, unarudi Kenya na hakuna kitu yenye unafanya, unatumia pesa ya Wakenya. Wacha ujinga. Hata natamani sana hii El Nino iangushe State House.